Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Shikamoo wakubwa zangu.
Marhaba. Jambo.
Asalamu alaykum kwa wale wenzangu Waislamu.
Wa alaikum salam.
Ya, mbele yenu niko kama mgeni rasmi kwa ajili ya kumwakilisha ndugu yangu mpendwa sana ambaye anaitwa Christopher Rosafi, ni mchungaji pale Marekani. Lakini pia kwanza kabisa niweze kufikisha salamu za dhati kwenu. Amewasalimu sana. Naomba makofi basi.
Yes. Tumaini Kwaya.
Tumaini Kwaya ni kama hawataki kupiga makofi. Naomba makofi kwa salamu.
Simsimame tu.
Haya. Neno langu la pili kwenu mabibi na mabwana ambao tumealikwa kwenye sherehe hii nzuri kabisa ni kwamba tayari nimepata fursa na kibali cha kuweza kuzindua albamu yetu inayojulikana kwa jina Yesu I Love You.
Ndio baba. Thank you.
Lakini tu hivi labda niulize jamani, nani anataka kupata flash leo? Niulize ukumbi.
Anayetaka flash.
Wewe kama unataka flash, naomba kuna watu nitawanunulia flash. Kaka njoo, kama unataka flash njoo.
Yes.
Nani mwingine anataka? Dada njoo. Unataka flash njoo, njoo shida. Jamani piga makofi na vigelegele.
Yes.
Wale wanaotaka flash wale. Asante. Akina mama mpendaji flash, si ndio?
Yes.
Ah, wametosha, wametosha. Hebu rudieni, wametosha.
Yes.
Naomba tujipange laini, tujipange laini.
Yes.
Tujipange tu vizuri laini, kwenye laini. Tujipange hivi, tupange hivi.
Yes.
Hawa watoto wana baraka zao jioni ya leo. Mimi nataka niseme tu kitu na hawa watoto. Nimeshukuru sana kwa kupata muda wa kuja kunisupport.
Okay.
Ingawaje ya kwamba mnapenda flash, si ndio? Umekuja na baba?
Ndio.
Yuko wapi?
Yule pale.
Mwambie aje.
Baba njoo.
Umekuja na baba? Umekuja na nani?
Asante sana.
Mama njoo.
Mamake na huyu mtoto naye aje hapa mbele kidogo.
Yes.
Makofi kwa mama again. Na wewe?
Nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe, mama yuko wapi?
Mama shakufa.
Pole.
Yes.
Umekuja na nani?
Nimekuja na kaka.
Mwambie aje.
Charles njoo.
Charles, njoo. Brother.
Nimekuja mwenyewe.
Haya, dada.
Nimekuja na mama.
Yuko wapi?
Ni huyu.
Yuko wapi mama? Mwambie aje.
Njoo.
Asante sana. Makofi na vigelegele jamani.
Yes.
Sasa ngoja nikuambie kitu kimoja. Leo tuko hapa kwa ajili ya kusapoti Tumaini Kwaya. Na mimi inawezekana nitakuwa wa kwanza, lakini hawa ndugu zangu watanisaidia kunifungua kinywa changu.
Yes.
Tutawazawadia flash. Ikiwezekana mtapata flash. Sawa? Lakini nyinyi mtanisaidia kunifungua mimi kinywa. Mtaanza kutoa nyie. Sawa, eh? Hebu makofi kwa hao vijana wa Yesu.
Yes. Asante.
Ulisema baba yuko wapi? Tayari, asante. Mama. Mama yake na mtoto aje tuwasijali. Asante, karibu. Naomba watu wa managing.
Naipenda Tumaini Kwaya. Na kila mtu ananifahamu. Kwa ajili ya kazi hii, mimi na familia yangu kama vile mume wangu tutatoa shilingi 200,000.
Ndio. Makofi, makofi, makofi. Yes. Mgeni wangu rasmi na Asante sana.
Iko keshi, iko keshi. Iko keshi.
Mgeni wangu rasmi na kuletea Beatrix. Haja hapo mbele kidogo angalau ateme cheche, huku nikimwandaa dada mmoja mrembo sana, matata sana kutoka Bujumbura. Yes, Alice. Merci Beatrix.
Mheshimiwa.
Tumbo na Mrs. Mnapitia hapa, mnapewa flash, mnaandikisha jina. Asante sana. Baby. Chumo.
Sawa.
Mkumbe.
Asante sana.
Sawa sawa.
Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya ndugu yetu Lumona ila na Amerika.
Ok, merci.
Na yeye
Provenant de Bujumbura.
anachangia yake 200,000.
Ok. Makofi.
Lakini hii ni yake.
Selon toi, oui.
Oui.
Ah.
De ma part, j'ai contribué 30 000.
Oui. 30 000, merci. Bravo, bravo, bravo. Ok.
Merci.
Ok.
TikTok.
Kwa sababu sikuja na hela, sitatoa keshi, ila nitachangia 20,000.
Makofi,
Makofi jamani. Tunashukuru kwa maombi na shilingi 20,000 za baadaye.
Asante.
Karibu dada yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa. Kwa majina naitwa Kiza Anzuruni, mke wa Tichaleli.
Yes.
Nina mume na nina watoto. Mume wangu apepee umuone.
Yes.
Sawa. Mimi nakuja kumwakilisha Kiza.
Samahani, samahani kidogo, Mrs. huyu. Ningeomba angalau kwa kuokoa muda. Sawa, Mr. Ungechomoka angalau hata pesa ya umbali sio mbaya. Yes.
Aya. Mimi nakuja kumwakilisha Kiza Jean Marie kwa shilingi 300,000 keshi.
Muulize baba basi naye kidogo. Muulize hata kaswali kadogo basi baba naye.
Yeah.
Tunataka tusikie.
Yes.
10,000.
Makofi, makofi, makofi. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu.
Milele.
Basi na mimi kwa majina natambulika kwa Feza Pilipili, mama wa watoto 8.
Yes. Ndio.
Hao watoto wangu ndio baba zangu na mama zangu.
Amen.
Mmoja badala ya mwingine namuita kwa jina, nasimama nafika hapo. Wa kwanza namuita Esperance Mwendapeke na kuomba hapa mama yangu. Wa pili anaitwa Alimasi Mwendapeke. Watatu anaitwa Mlonge Godelive Mwendapeke.
Yes.
Karibu. Nampenda Yesu sana.
Mama, naona bado hujamaliza.
Na ninamshukuru Mungu kwa uweza na wokovu alinipa maishani mwangu mpaka ikatimika kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ami dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia.
Nimeleta zake 200,000 niwakilishe Tumaini Kwaya. Amen. Ziko
Asante sana, makofi na vigeregere. Yes.
Lakini MC, huyu mama kuna mtu mmoja amemwacha.
Ndio baba. Okay.
Mlonge ameshakuwa mtu wa mtu. Wewe hujaona hiyo au vipi?
Hiyo inakuja.
Unaonaje mtu wake kuja kama mtu? Aje aseme kama yeye.
Aseme kama yeye. Okay, asante.
Au unasemaje?
Karibu.
Eh?
Yes.
Brother vipi? Hebu msalimie mama huko bwana. Eh? Eh? Muongezee mama kweli. Unasemaje?
Na mimi kwa niaba ya mamangu Mungu naongeza 30,000.
Yes.
Yes.
Achumo. Fisto Achumo. Mastara Kristo.
Amen. Amen.
Uhuru wa Yesu. Kweli niliona nilisema niko mama wa watoto 8, lakini sitafikisha wote hapa.
Yes.
Lakini nimelalamika kidogo.
Yes.
Nachukua wengine wawili wafike hapa.
Wengine wawili. Achumo ende kala kule na bibi yako.
Namuomba Bea,
Uende kala na bibi yako kule.
Baba Lea, Bibi Koromoshi.
Merci.
Basi kize baba yangu kwa kusukuma gurudumu ya Bwana kwa mchango kidogo.
Yes.
Karibu.
Amen. Ashafika eh? Asante, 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 asante. Asante, asante. Escadela, asante. Karibu sana bro, uweze kumsupport mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, mimi kwa mchango wangu nimeamua
Asante sana.
30,000. Ndio mchango ambao mimi nimeutoa.
Kitu gani?
30,000.
30,000. Cash.
Makofi. Yes, asante sana.
Ni cash.
Sio kesho.
Utapita pale kuandikisha jina. Dada Mlonge, mbona kama unafurahi sana? Nataka kuimba? Subiri baadaye utaimba bwana. Si wameisha? Ah, bado dadangu huyo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namchangia mamangu 5,000.
5,000 cash. Cash.
Wakati wakiwa wanatoka naomba nalolea. Yes, muda wako.
Haya. Haya, naomba tumsikilize bosi wetu na yeye hapa kidogo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kadulika Masongo, jina maarufu Babu.
Yeah.
Cha kwanza niseme
Babu. Unashindwa hata cha kusema.
Kwaya Tumaini oye! Bwana Yesu asifiwe. Pili niseme kundi la maandalizi la Medeshe oye! Nawapenda sana.
Asante sana.
Andaa shilingi 50,000.
Haleluya.
Kwa hapa nina 30,000 keshi, 20,000 baada ya wiki watanipata nitaziweka.
Asante sana.
Lakini nikiangalia pembeni hapo kuna mdogo wangu asimame nisikie kama atanisapoti ngapi. Hebu simama.
Mdogo wako
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe tu shukrani kwa sababu yawezekana hii kwaya labda imezaliwa kwa ajili yangu, kwa sababu kila ikiandaa uzinduzi lazima uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ila leo sina wengi na muongezea kidogo 20,000. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, na waleta watu wawili hapo, Rosephine pamoja na Misemo, karibu angalau kwa kusapoti mgeni wetu rasmi. Karibu. Asante, karibu Rosina. Amen. Yes. Kaka anaitwa nani? Asante sana, makofi na vigelegele. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Masemo Ndengo, naishi A3.
Ndio.
Niko hapa namwakilisha Bwana Busa Rereke akiwa pale Marekani.
Nani tena jina? Jina?
Busa Rereke, Busa Rereke akiwa pale Marekani.
Asante sana.
Tunasapoti Tumaini Kwaya kwa dola 50.
Makofi. Elena, karibu. Yes. Elena. Efrasia.
Yes.
Tamka, tamka. 100,000 jamani. Yes. Yes. Asante. Mrs. Chance, Chance Meneje. Chance Meneje. Mke wako anahitaji baba. Karibu Chance Meneje. Karibu.
Yes. Samahani MC. Hapo kuna mama nimemweka hapo mbele anahitaji kusupport.
Okay.
Yule pale.
Ya amehitaji mke wake ndio huyo hapo.
Ah.
Ndo protocol mkuu wa meneja.
Haya.
Yes. Kwenye meza hii ya kaka yangu. Kama kimya. Yes. Twende. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Merci petit solo, merci.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Medeji,
Education à la jeunesse. Weka mic vizuri protocol.
Kwa niaba ya mimi na familia yangu na familia yangu ya Medeji,
Ndio.
na watolea 30,000.
Makofi na vigelegele. Yes.
Ndo mke wangu. Na mimi nimekuja kumwakilisha dada yangu ambaye yuko Porto kule.
Porto Moto.
Naitwa kwa majina Afechi Asnati.
Afechi Asnat.
Asnat.
Jina hilo maarufu sana.
Yes. Na mwakilisha 100.
Yes.
Ongeza. Ndio umeisha.
Umeisha? Watu hawajasikia vyema.
Nakuja kumwakilisha.
Ndio.
Gala nani? 300,000.
300,000.
300,000 za shilingi.
Aha. Okay, amemwakilisha dada yake kwa gala 150, si ndio? Ya 150 ni kama 300,000 na hesabu za haraka haraka. Asante sana. Okay, makofi kwake.
Asante, asante, asante. Asante, naomba tumaini kwa tupige makofi kwa ajili ya baba. Wapiga vyombo tutulie. Mbele yenu kuko ba mama de Valet, kuko ba patron na kuko ba boss.
Yes.
Hapa ni ba mama de Valet, ule ni patron na huyu ni boss. Sasa nitaanza na banani? Ngoja nianze na ba mama de Valet. Makofi kwa mama de Valet. Asante. Mama de Valet wa kwanza, mumikono iko na iPhone 12. Hebu mbele kwanza hapa mamangu. Makofi kwanza. Simupige muziki. Mamangu sema vyenye viko musimu turiziki. Sema vyenye. Amen.
Amen.
15,000 kesh. Asante. Naomba msubiri. Wapigaji wa vyombo msubiri nimalizane na wote alafu ndio mtapiga. Msubiri nimalizane na wote alafu ndio mtapiga. Haya. Mama ametoa 15,000. Nenda pale mama ujiandikishe. Asante. Ah, huyu mama kwa kina vya deni. Wewe unapenda vya deni? Na kwa kina vya deni huyu. Mama jisemeni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya Bwana 5,000.
5,000 kesh. Uko kwa mama de Valeria hakuna vya madeni hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. 10,000 cash. Yes.
Asante sana Mama Maringo.
10,000 hiyo pale.
Yes, makofi kwao jamani.
Asante. Makofi tena. Asante. Sasa tunaenda kwa
Mgeni rasmi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hatutakosa kuwachangia Tumaini Kwaya.
Yesu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Tunawapenda, tunawajali.
Amen.
Kwangu binafsi nitawachangia shilingi 20,000.
Yeah. Makofi kwa shilingi 20,000. Haya, tapita pale mezani.
Yes.
Naomba hizo gitaa nimesema zikae kimya mpaka nimalizane nao watu.
Yes.
Wapiga gitaa na umeme kimya tafadhali.
Yes.
Sasa huyu bosi wangu Charles. Charles, wewe bwana fanya kitu. Sawa? Kembo, hebu njoo bro.
Kembo akiwa anakuja, naomba dada Joari, hebu karibia angalau ili
Yeah. Sasa huyu dada afanye kitu, si ndio?
mgeni wetu rasmi. Dada Joari, yes.
Yeah.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio, na mimi nimeshukuru sana kupata nafasi kama hii, na niombe tu radhi kwa kuchelewa kidogo, ila nilikuwa nimelala.
Yes. Pole. Ah.
Sasa kuna message ilinishtua.
Eh.
Si hii kanda hii kuna mtu aliishuti.
Ehe.
Sasa huyo mtu akadumbukiza ka message kwenye simu yangu, nilikuwa nimelala.
Eti nenda sasa.
So,
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ndugu anaitwa kwa jina la anaitwa kwa jina la King Soloko. King Soloko
Yes.
Yes.
amenitumia 30,000 nikuwe kuiwakilisha huko.
Ndio.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo ni King Soloko.
Huyo ni King Soloko.
Soloko kwanza huyu.
Sawa.
Eh.
Mimi kama mimi na mimi
Basi. Subiri kwanza. Tumaini upige kwanza makofi mwe. Mtu akishasema anapataka vibe, anataka vibe. Tena makofi mbele.
sawa, na mimi naongeza 20,000.
Eh. Ndio 50,000 jumla, makofi kwa Joa.
Hiyo 50.
Yes. Zisaidia kwa mbele. Ah, okay. Nenda kwa sehemu gani? Naomba ulio uje huko mbele. Tunaweza tukaenda kumchukua. Anakuja. Ah. Eti ngoja. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Lavie Huseni Riziki wa Road. Jina maarufu naitwa Kijiji. Sawa.
Ndio.
Shukuru kwa kupata nafasi hii kwa kuwa mbele yenu. Na mimi nakuja kusupport kazi hii ambayo imefanywa na ndugu zetu.
Ndio.
Kwa albamu yetu ambayo inaitwa Nakupenda Yesu. Nimekuja hapa kama baba wa familia. Nina mke na watoto wawili. Mke wangu anaitwa Mami Jean. Nampenda sana mke wangu. Na mwanangu wa kwanza anaitwa Samuel Afe Chilavi.
Yes.
Nampenda sana pia. Mwanangu huyu wa mwisho anaitwa Roda Sende Lavi Cleopatra. Nampenda. Sawa?
Yes.
Nimekuja hapa kuwakilisha familia. Mimi na familia yangu Tutatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana 200,000.
Yes.
Asante sana.
Yes. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini Kwaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa majina naitwa Bekenge Andolo, lakini kwa kifupi wanazoea sana kuniita Beke. Mimi ni baba wa familia, nina mke na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, nimesimama kwa ajili ya kumwakilisha mtu ambaye Tumaini Kwaya imekaa rohoni mwake kila siku.
Ndio baba. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumaini Kwaya. Amen. Huyo mtu anaitwa Hari Brigade Supu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa Hari Brigade Supu.
Super.
Lakini kuna jina lingine ambalo analo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanazoea sana, hata sisi marafiki pia tunamuita mzee wa Nala. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wengi wataona kwamba ni jina geni, lakini hiyo Nala ni application fulani.
Yes. Aha.
Hata kama unadaiwa na kwenye M-Pesa una deni, hiyo application ya Nala wakikurushia hela hawachukui chochote. Yaani ni kitu kipya sana.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jamaa alikuwa na shauku kubwa ya kusapoti kazi hii.
Ndio. Yes.
Lakini kutokana na majukumu ya familia haikumzuia ashindwe kusapoti kazi hii. Lakini amenituma nije kuwakilisha shilingi 300,000 keshi.
Makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, merveilleux, merveilleux. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, kwa majina naitwa Teacher Deli. Nina mke na fikiri mmeshamuona.
Ndio.
Nimefika hapa kuja kuwakilisha mamangu mimi ambaye yuko USA. Kwa majina anaitwa Neema Alende. Amesapoti kazi hii kwa 200,000 cash.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Linda Dodori.
Yo, mrembo huyu. Hebu acha kelele kidogo angalau. Mrembo amevaa vizuri. Kama utafikiri ni mtoto wa Michael. Makofi na vigelegele. Yes. Sasa. Yes.
Nyie ndio mnaandika flash.
Karibu. Amen. Jane Regina, mrembo huyo. Weka mic vizuri. Umeshaolewa? Si uko nini? Au uko supermarket?
Ongea sauti kubwa tukupende.
Pandisha kidogo. Ye, ilobe usuku lilo iwakilisha mto kwa mgeni rasmi. Sio hapa. Karibu.
Nimewakilisha kwa shilingi 100,000 keshi.
Asante sana, makofi.